Kilimo. Kangeta Kilimo. Leo tunaendelea, ni stage ya mwisho katika kilimo chetu cha pilipili hoho za rangi, ambao tulisema tumepanda pilipili hoho za rangi nyekundu pamoja na rangi ya kijani katika eneo letu la wazi. Kama mpiga picha akiwaonyesha view ya shamba, utaiona kwa hapa, unaiona shamba lilivyo mpaka kule, na hata ukiangalia pilipili zetu saizi yake unaiona ni saizi kubwa mpaka kule, unaona. Na hapa leo tunaonesha hii ni stage ya mwisho kwamba kumbe una uwezo wa kufanya katika eneo lako la wazi na pilipili zinafanya vizuri. Kama ukiangalia huku baadhi ya pilipili zimeshaanza kubadilika kuja katika rangi ile ya unjano zaidi, ambazo subiri nikuletee muone. Umeona kuna hizo kule na kuna nyingine kama nikiichuma hii, nitoa hii, utaiona imeanza kubadilika kuwa rangi ya unjano, imeanza kubadilika kuwa rangi ya njano, na pilipili ni kubwa. Kwa sababu hizi pilipili zinaanza kwenye rangi ya kijani, unaweza ukazivuna kwenye stage mbili. Unaweza ukajivuna kwenye stage ya kwanza zikiwa katika rangi ya kijani, na pia ukazivuna kwenye stage ya pili zikiwa katika rangi ya njano. Pilipili zetu zimeanza kubadilika, hata ukiziona hizi hapa, unaona hizi pilipili zote zinaanza kubadilika kuja kwenye rangi ya njano. Kwa hiyo sisi kama Kangeta Kilimo tumefikia mwisho wa kuonesha kwamba hizi pilipili kumbe unaweza kuzilima katika sehemu ya wazi. Nadhani hata ukiangalia pilipili zetu ni kubwa, muonekano wake ni mkubwa wa hali ya juu. Unaziona pilipili nazo ni kubwa kupita kiasi. Umeziona pilipili, ukiangalia kunaziona pilipili, ukiangalia hapo unaziona pilipili zote ni kubwa, ukiangalia huko unaziona pilipili hizi zote ni kubwa. Hiyo ndo zana ya uchumi wa kati. Kwa hiyo baada ya wiki ijayo pilipili zetu zitakuwa katika hali ya rangi ya ukijani, kwa kuwa tunataka kuendelea na majukumu mengine, kwamba hii ndiyo stage yetu ya mwisho katika kilimo cha pilipili hoho za rangi. Tutawaletea stage nyingine ya mwendelezo wa jinsi ya kufanya mavuno katika kilimo chako cha pilipili hoho za rangi. Ukizilima kwenye open field zinafanya vizuri na zinakuwa kubwa na size na yenyewe inakuwa kubwa vile vile. Kama ukiona upande ule wa kule utaanza kuona zimeshaanza kubadilika rangi. Kama unaona baadhi zimeanza kubadilika rangi kuwa pilipili hoho za njano. Kwa hiyo hizi pilipili hoho tunazosema kila siku kwamba una uwezo kazilima hata nyumbani kwako bado zinafanya vizuri. Si unaona kama hapa msitu, unaona pilipili zote zinafanya vizuri. Ni wewe tu kuwa na matumizi sahihi na salama ya mbolea pamoja na viuatilifu kwa wakati, kwamba unaona pilipili zilivyo na hizi hapo unaona zilivyo, na hizi zimeshaanza kubadilika rangi. Unaona rangi inaanza kubadilika kuja katika rangi ya unjano hizi. Unaona inaanza kubadilika kuja katika rangi ya njano. Kwa hiyo kilimo cha pilipili una uwezo wa kulima sehemu yoyote na kinafanya vizuri kama endapo utakuwa na management ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo unaweza, na zingine kama unaweza ukaziona, subiri chume nyingine moja ambayo inabadilika rangi kabisa ili uje kuiona. Ni mtu mtazamishaji. Umeona hii nayo imeshaanza kubadilika rangi. Ukiiona hii imeanza nayo kubadilika rangi, imeanza kuwa rangi ya njano kama mnavyoiona. Hii hapa imeanza kubadilika rangi, inakuja katika rangi ya unjano. Kwa hiyo kilimo cha pilipili hoho una uwezo wa kufanya sehemu yoyote ile, iwe sehemu ya ndani, nyumba kitalu au hata nje, una uwezo wa kufanya kilimo cha pilipili hoho za rangi sehemu yoyote. Nadhani mnaona pilipili zetu zilivyokuwa zinaofanya vizuri tu, kwamba ni pilipili ambazo una uwezo wa kufanya sehemu yoyote na zikafanya vizuri. Unaweza ukatembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz au ukatutumia email info@kangetakilimo.co.tz au ukatutafuta kwa namba 0717 27 43 87. Kilimo cha pilipili hoho za rangi, unaweza wa kulima sehemu ya open field na zinafanya vizuri. Kwa hiyo asanteni sana kwa kutusikiliza na asanteni sana kwa kufuatilia demonstration tuliokuwa tukiifanya maeneo ya hapa Changanyikeni kwa upande wa kilimo cha pilipili hoho pamoja na mazao mengine. Demo yetu itakuwa kwa leo itaishia hapa, tutaendelea na mambo.